Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax amefanya ziara ya kikazi ya siku moja katika kikosi cha 23 KJ Biharamulo. Hii hapa taarifa kamili.
Jambo afande. Afande, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, gwaride la heshima iliyoandaliwa kwa ajili yako liko tayari kwa ukaguzi wako afande. Silaha begani! Afande, nashukuru kwa ukaguzi wako. Naomba kuahirisha gwaride kwa muda.
Na vyombo vya ulinzi na usalama ni mazuri pamoja na raia wanaotuzunguka. Aidha, mahusiano na nchi jirani yanaridhisha, kwani vikao vya ujirani mwema vinafanyika. Huwa tunafanya vikao vya ujirani mwema na hizo nchi jirani. Bima ya afya jeshini inaendelea vizuri kwa maafisa, askari na watumishi wa umma pamoja na familia zao, wanapata matibabu bila tatizo.
Wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa leo tarehe 3 Mei 2020.
Asante sana, makofi. Kwamba Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako tuelekee katika eneo lililoandaliwa.
Na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuiwezesha Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa katika kutekeleza majukumu yake na katika kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi hii tuliyoizindua leo. Nimeuzindua mmoja, lakini na hayo majengo ambayo tumeyakabidhi rasmi. Dhamira ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi ya Tanzania kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi na vile vile kuweza kutoa huduma zinazohitajika ikiwa ni pamoja na huduma za tiba, upatikanaji wa maji safi na salama kwa maafisa na maaskari, na huduma za tiba sio kwa makamanda, maafisa na maaskari peke yake, lakini kwa watumishi wa umma, familia za wanajeshi na wananchi wanaoishi katika maeneo jirani. Aidha, tunazidi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu kwa juhudi hizi zinazoongeza hamasa, yani morali kwa wapiganaji wetu katika kutekeleza majukumu yao ya kulinda amani na mipaka yetu. Mheshimiwa Rais anajitoa sana, kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono. Hivyo niweze nitoe rai kwenu nyote na kwa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania kwa ujumla kuzitambua jitihada hizi na kuendelea kutekeleza majukumu yenu kwa kujituma, uhodari, weledi na uzalendo. Nawashukuru pia makamanda, maafisa, maaskari wote kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya. Sio ya hii miradi nimeshawashukuru, lakini kazi kubwa ya kulinda amani na kuhakikisha mipaka yetu iko salama. Kwa hiyo tuendelee namna hiyo. Kwa upande wa wizara, ndugu wageni waalikwa, tutaendelea kutekeleza kwa vitendo dhamira ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuboresha mazingira ya utendaji kazi, kizana na vifaa, kwa kuboresha huduma stahiki, kwa kuboresha mazingira ya kazi ikiwa ni pamoja na kujenga na ukarabati makazi ya maafisa na maaskari, kwa kuongeza wataalamu katika nyanja mbalimbali. Nitoe rai kwetu sote kuthamini haya Kwa kuzitunza vema zana za kivita zinazonunuliwa na serikali, kuitunza na kuendeleza miradi yote iliyotekelezwa na inayoendelea kutekelezwa. Faida za miradi hii ni kwa jeshi letu, lakini kwa Watanzania na kwa taifa letu kwa ujumla wake. Unaweza ukafanya mengi sana kwa kwenu au kwetu sisi kwamba mnatambua umuhimu wa kutunza zana, na ndio maana pesa ilipobaki mliona kitu cha kufanya ni kujenga hizo gun park, lakini tuendelee na dhamira hiyo. Ndugu wageni waalikwa, nipende pia kusema kuwa ujenzi wa jengo hili jipya la kituo cha afya cha K9 ambalo limezinduliwa leo ni muhimu sana katika kusaidia kutoa huduma kwa afya kwa maafisa, askari na wananchi watakaofika kupata huduma hii, kama alivyokwisha sema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Afya ya kutoa huduma ya afya kwa wote. Vijiji, kata na tarafa zilizopo jirani zinaendelea kukua kwa kasi, hivyo kuhitaji huduma ya afya kama ambavyo mmeeleza katika maelezo yenu kwamba mlikuwa mnapokea mpaka sasa wanaotumia huduma hizi takriban 30 mpaka hapo, lakini mnatarajia ikue mpaka 50. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa na maombi yenu tumeyapokea ya kuona jinsi gani tunaweza kuwezesha kupanua zaidi ili kuweza kutoa huduma zaidi, lakini huduma bora zaidi. Nielekeze uongozi wa kikosi cha jeshi cha 23 kusimamia na kutunza majengo tuliyoyazindua, vifaa tiba na visima ili vidumu na kuendelea kutoa huduma bora kwa muda mrefu. Nakushukuru kamanda kikosi kwa taarifa nzuri ya kina uliowasilisha. Natambua uwepo wa miradi ya ujenzi ambayo bado inatakiwa kuanza, hivyo wizara kushirikiana na Ngome itahakikisha kuwa miradi hiyo inatekelezwa kadri tutakavyoweza. Katika taarifa ambayo mmeitoa na mazungumzo niliyokuwa nayo na viongozi, nilikuwa na mazungumzo na viongozi hapa, pia mmeainisha changamoto mbalimbali. Changamoto hizo tumezipokea ikiwa ni pamoja na ukosefu wa majengo ya kudumu, ukosefu wa maghala, ukosefu wa magari, uhitaji wa visima zaidi, uhitaji wa ambulance. Yote haya tumeyapokea na tutayafanyia kazi. Kwa kiwango cha changarawe kutoka kona ya barabara mpya iliyotolewa na shule kuzunguka eneo la Kiteule, wizara imekwisha fanya mawasiliano na ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na TARURA kuomba barabara hiyo itengewe pesa. Ninaye mkuu wa wilaya hapa, ninaye mwakilishi wa TARURA, naomba usimame. Mwakili, ombi letu bila shaka unalo, unalifanyia kazi, sisi tutaliendeleza kule, lakini tuna imani uhitaji unauona. Kwa hiyo tunaomba usaidiwe kwa haraka. Najua michakato ya serikali ni mirefu, lakini wewe mwenyewe unaona umahususi wa barabara hii, unaona umuhimu wa kitengo hiki. Kwa hiyo tusaidie fikisha ujumbe Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tufanye kazi pamoja ili barabara hii iweze kujengwa haraka iwezekanavyo. Kwa kumalizia, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa wilaya chini ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Kanali Mathias Julius Kahabi na katibu tawala wa wilaya ndugu Hatujuani Lukali na mkurugenzi na taasisi nyingine zote za serikali kwa ushirikiano mkubwa katika ukamilishaji wa ujenzi wa miradi hii. Ni matumaini yangu kuwa tutaendeleza ushirikiano huu ili kuimarisha ulinzi hapa Ngara na huduma kwa wapiganaji na raia wetu kwa ustawi wa. Mshukuru tena kaimu kamanda kamandi ya Magharibi, mkuu wa kikosi cha 23 KJ na wale wote nilioambatana nao, na niwashukuru nyinyi hasa kwa mapokezi mazuri.
lakini pia na mwakilishi wa mkuu wa tiba, kwa sababu naye ni sehemu kubwa ya hili jambo tunalolifanya hapa, kwa mapokezi mazuri, maandalizi mazuri ya ziara na utekelezaji wa majukumu yenu. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kazi iendelee. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana.
Ulinzi Channel,